Okay, mwanangu wa faida na imani huko vizuri kabisa. Kama ndo mara yako ya kwanza kukutana na sisi kwenye movie kama hizi, hakikisha una subscribe. Leo tuna movie yetu tunaanzia hapa, tuna bidada mmoja pamoja na mzee mmoja. Basi mzee alikuwa amechoka kabisa, kisa huko na yeye alikuwa anaumwa. Alikuwa anamuomba bidada kwamba amsaidie hapo mzigo kwa sababu yeye amechoka. Kwa hiyo bidada alimjibu maneno ya kashfa sana, kisha na kuondoka. Da, mzee alikuwa anaonekana kabisa amechoka, afu huko anaumwa. Si unajua wazee bwana, natakiwa asibebe mizigo mikubwa mikubwa. Ghafla pale pale akatokea bidada mrembo kweli kweli. Basi mzee pale pale akamuita yule bidada akasema, samahani mwanangu, nilikuwa naomba unisaidie kidogo, samahani lakini nisaidie mzigo kwa sababu mimi nimechoka, unipelekee nyumbani kwa sababu nyumbani sio mbali, please naomba unisaidie. Basi pale bidada ambaye ni mrembo, huyu bidada bwana anaitwa Betty, basi alikuwa azidi kumwambia kwamba mimi nimo na wahi, sasa nikachelewa mzee wangu. Basi mzee alikuwa azidi kumsisitiza kwamba naomba unisaidie mwanangu. Basi pale pale bidada hakufanya lolote, kaamua amsaidie kabisa. Da, kulingana na alivyokuwa na wahi, ile yeye hakuona kabisa amsaidie, kwa sababu kuzingatia mzee mwenyewe alikuwa amechoka kabisa. Basi alimwambia kwamba nyumbani sio mbali, tunaweza tukafika, niko hapo mbele tu. Da, mzee alizidi kushukuru sana kile kitendo ambacho yule binti ambaye ni Betty amemfanyia. Basi alizidi kutembea huku akiwa anazidi kupiga stories hapa na pale. Mzee akizidi kumwambia kwamba nashukuru sana. Basi walifika sehemu ambayo mzee anaishi. Dada akaweka mzigo chini, mzee akiwa anazidi kumwambia kwamba asante sana kwa kile kitendo ambacho umenifanyia. Bidada Betty ambaye alikuwa anataka kuondoka akaitwa na mzee akamwambia, samahani, nilikuwa na kwa sababu wewe umenisaidia, nilikuwa na zawadi yako kwa sababu nilikuwa nimechoka sana, alafu ukizingatia naumwa. Bidada akasema hamna shida ya zawadi, mimi nimekusaidia kwa sababu wewe nimeona ulikuwa umechoka sana. Basi mzee akasema kwamba subiri, nina zawadi yako nataka nikupatie, please kama utojali. Basi bidada alizidi kumwambia kwamba ila hamna haja kwa sababu mimi nimekusaidia, sikutaka malipo. Basi mzee pale pale akaingia kwenye baadhi ya mizigo yake ambayo bidada ambaye ni Betty alikuwa amebeba, akachukua baadhi ya vitu ambavyo vilikuwa mule. Ghafla mzee akatoa kibox box fulani cheusi hivi, akiwa anazidi kumwambia kwamba chukua hii nakupa kama zawadi kwa kile ambacho umenifanyia, kwa sababu mimi bila wewe nisingefika hapa, kwa sababu nilikuwa nimechoka sana. Kwa please nakuomba uchukue zawadi yangu hii, utaiona ndogo ile inaweza ikawa na faida sana kwako. Basi mzee alizidi kumsisitiza sana bidada achukue ile zawadi. Ni kijibox tu kidogo afu cheusi cheusi. Da, bidada aliwaza sana kuhusu hii zawadi. Mzee alikuwa anazidi kumwambia kwamba kwa jambo ulilonifanyia, chukua zawadi yangu. Basi bidada pale hakukunja bwana, akaamua achukue ile zawadi ambayo ni kijibox fulani, akatingisha hivi, akakuta hamna kitu chochote kabisa, ni cheupe. Akamwambia asante mzee wangu, nashukuru sana. Da, mzee pale pale akamwambia asante sana. Basi bidada ambaye ni Betty alipofika nyumbani bwana, akawa anakigeuza geuza kile kiboksi fulani, kwa anaangalia, da, kwa nini mzee amenipatia hiki kiboksi? Da, aisi alifungua pale akakuta hamna kitu chochote kabisa. Da, bidada alizidi kuvurugwa, kwa nini amenipatia hiki kiboksi na kwa ndani hamna kitu chochote? Basi pale alizidi kukiangalia angalia sana. Basi ghafla alipokuwa anakiangalia, ghafla pesa zikadondoka nyingi kwelikweli. Da, alishangaa kweli kile kitendo. Ana anashika kile kiboksi afu pesa zinadondoka mzee. Pesa nyingi kwelikweli. Ukiambia pesa, hivi wewe kuona pesa wewe? Pesa mingi kweli kweli. Basi bidada alizidi kufurahi sana na kuokota zile baadhi ya pesa ambazo zilikuwa zinatoka juu. Yaani hajui zinapotokea, anaona tu zinadondoka. Da, bidada alizidi kufurahi kweli kweli pale akiwa amekaa kitandani. Da, huwezi kuamini, pesa mingi kweli kweli, na hajui zinatoka wapi, yeye anaokota tu. Da, angalia hizo pesa mzee, huwezi kuamini. Bidada anaona tu ghafla pesa zinatoka juu zinadondoka hapo. Da, pesa mingi kweli kweli. Basi bidada alizidi kuwa na furaha kabisa, akiwa anashukuru labda ndio kile kibogisi ambacho kimempatia hizo pesa. Da, basi baada ya muda bwana akatoka akiwa anazidi kupiga misele misele za hapa na pale. Basi bidada alipozidi kuwa anazunguka pale mtaani, ghafla anasikia sauti ambazo kama watu wanalia kabisa. Basi pale pale akaamua asogelee sehemu ya tukio, na ni kweli kulikuwa kuna jamaa mmoja ambaye alikuwa amelala chini, alafu kuna jamaa wawili ambao walikuwa wanalia pale ikiwa wanazidi kupiga kelele kweli kweli. Basi bidada akafika kwa pale akiwa anauliza, vipi, kuna nini? Mbona kama vile mnapiga kelele? Na huyu amefanya nini huyu? Da, huwezi kuamini. Basi pale pale washikaji walizidi kulia kweli kweli. Basi pale mshikaji akasema kwamba sisi tulikuwa tumetulia hapa tunapiga piga story, ghafla tukaona mwenzetu akadondoka kwa chini, hatukujua nini kilichomsibu. Da, noma kweli kweli. Bidada alishtuka sana kile kitendo ambacho alikuwa anaambiwa. Basi washikaji walizidi kujilaumu sana huko wazidi kulia. Basi bidada alizidi kuangalia kile kijiboksi. Huko alikuwa anafikiria kama kimenipa pesa, hata kama hiki kinaweza kumsaidia huyu ambaye Amelala chini. Basi alikuwa anawaza sana, labda ajaribu kama kinaweza kumsaidia. Basi pale pale akamwambia kwamba please, naomba mnipishe kidogo nibaki na huyu mgonjwa niangalie namna kumsaidia. Da, wachizi wakapaniki, kwani we nani? Tukuachie ndugu yetu hapa afu wewe hatukujui, eti ubaki na ndugu yetu. Wani we nani? Da, huwezi kuamini. Ila bidada alizidi kuomba kwamba ambaye ni Beti, naomba mnipishe tu kidogo, mimi nawaahidi huu kaka yenu atakuwa sawa, kibidi mtu mkiniamini kila kitu kitakuwa sawa. Bidada yeye lakini alikuwa hajiamini kwa kile ambacho anaenda kufanya. Basi alizidi kuwabembeleza sana wale washikaji watoke pale ili afanye yake. Basi washikaji wakamuelewa, wakasema wakamwachia njia pale pale bidada ili afanye yake ili aweze kumnusuru rafiki yao. Basi pale pale bidada hakuchelewa bwana, kapiga goti pale akiwa anachukua kile kijiboksi kwa sababu anakumbuka kimempatia pesa na yeye anaamini kwamba kwenye hili jambo linaweza likamsaidia. Da, huwezi kuamini. Basi pale Beti akachukua kile kiboksi chake akiwa anazidi kuongea baadhi ya maneno ambayo anayajua mwenyewe, da, ili amsaidie huyu kijana ambaye amelala kwa chini. Kumbuka amewaahidi wale jamaa kwamba atamsaidia. Da, huwezi kuamini. Baada ya kuongea yale maneno kwenye kile kijiboksi akikiweka kwenye kifua cha mshikaji, da, huwezi kuamini. Basi pale akawa anazidi kutaja majina yake Beti Beti, ili angalie mshikaji kama anaweza kaamuka. Da, huwezi kuamini. Basi bidada alizidi kumwamsha yule mwamba aone kama anaweza kuamka, ila wapi. Da, dada alisema kweli hapa, da, nimeakanyaga. Akachukua tena akazidi kuomba sana, azidi kufanya kazi kwa bidii ili ahakikishe kwamba huyu mwamba ambaye amelala chini anaamuka, kwa sababu ghafla pale pale mshikaji kakohoa, kaamuka mzee. Da, bidada kidogo akimbie, akamwambia vipi, hebu punguza kelele basi, kaa kimya kwanza, tulia. Da, mshikaji alikuwa haelewi, nani wewe na nafanya nini hapa? Da, mshikaji alikuwa amevurugwa. Basi bidada pale alikuwa anamuelekeza kwamba wewe ulikuwa umelala hapo, ulikuwa umezimia na kuna jambo ambalo lilikuwa limekusibu. Basi alikuwa anazidi kumwambia kwamba akae kimya, kwa sababu hiki alichokifanya rafiki zake hawajajua kabisa na rafiki zake bado wako kule. Ghafla akatokea kwa pale, da, huwezi kuamini, wakakuta rafiki yao ameamuka mzee. Da, noma kweli, huko alikuwa anazidi kushangilia. Mshikaji kamnyanyua mzee. Mshikaji pale alikuwa anamng'ang'ania ili bidada asimsaidie, alikuwa anazidi kumwambia kwamba da, aisee, huyu dada amefanya jambo la maana kweli kweli, sisi tulikuwa tunampuzia kwamba hawezi kumsaidia, kumbe msaidia. Da, mshikaji kwa kumwambia kwamba ah, rafiki yangu umeamuka kweli, rafiki yangu umeamka. Da, ilikuwa ni furaha kweli kweli, huwezi kuamini. Da, mshikaji naye alikuwa haamini kile kitendo ambacho kimetokea. Kumbe bidada ambaye ni Beti alikuwa naota bwana. Da, hayo yote ambayo ameyafanya alikuwa naota, na kile haya matendo yote, ile kiboksi na nini, ilikuwa ni ndoto mzee, huwezi kuamini. Da, aisee, bidada alishtuka sana kile kitendo ambacho amekiota. Da, aisee, alikuwa haamini. Basi bwana, movie yetu tunaishia hapa. Hii movie inatufundisha kwamba sisi binadamu tuishi kwa kusaidiana, kwa sababu huwezi ukajua nani atakusaidia kesho. Basi huu ndo mwisho wa movie yetu. Umeionaje hii kazi? Tupia maoni yako hapo chini kwenye comment, kisha subscribe, bonyeza alama ya kengele ili uwe kwanza kupata video zetu kila pale tukapotupia. Ulikuwa na mimi kipenzi cha Movie Bravo, ukiasante. Wakati mwingine, bye bye.